Hello, Langat.
Hey,
Habari gani ndugu yangu?
salama sana.
Unajua nimeona jina yako nikadhani huyu ni Langat wetu huyu wa Radio Jambo huyu.
Ah, ni tofauti huyo.
Ni tofauti eh? Sasa Langat, wewe ulikuwa umekamata pombe kukakamata mpaka umekosana na bibi ndugu yangu ba.
Yeah.
Eh?
Ni kidogo tu, si sana.
Ulikuwa unaonja onja kidogo tu.
Kidogo tu.
Bibi akakasirika.
Eh?
Bibi akakasirika.
Bibi akakasirika, walikuwa wananiambia wacha wacha, mimi kafanya mchezo kidogo, si kuacha. Ni marafiki tu ndio walinipeleka. Najua ilikuwa hiyo company ya afternoon baada ya job.
Kwa hivyo ilikuwa ni siku yako ya kwanza kunywa pombe ama hiyo siku ulikunywa kupindukia?
Si kunywa hata kupindukia sana, nilikunywa akawa ananiambia, alafu siku moja nikafika jioni akaniambia, nikasema wewe unanisomea mara mingi, nikaweka kofi moja.
Hey, ukampiga kofi. Hey, bwana Langat, unajua hiyo ni hatia ndugu yangu.
Hiyo naelewa kabisa kabisa.
Una regret. Okay, sasa mke wako tunapozungumza hivi yuko wapi?
Mke yangu yuko anaishi tu Eldoret, anaishi na rafiki yake mwingine.
Walihama nyumbani akaenda Eldoret.
Tunaishi kwa Eldoret lakini nyumbani ni Ushakoni huko maeneo ya Marakwet.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mmetengana ama bado mnaishi pamoja lakini hamuongei?
Ameenda kuishi kwa rafiki yake mwingine.
Oh, alienda kuishi kwa rafiki yake. Na okay, unatembea ama uko wapi? Nataka usimame mahali kwa sababu kuna kelele kidogo.
Oh, ni upepo kidogo. Si niingie nyumba, unanipea 2 minutes niingie kwa nyumba juu iko mbali, alafu hiyo upepo itakuwa imetoka.
2 minutes ni nyingi, mimi naomba tu usimame.
2 minutes mingi.
Ha? Ni nyingi sana.
Okay. Ngoja niharakishe tu.
Unaweza simama mahali?
Nimesimama.
Simama mahali usitembee, eh? Haya. Kwa hivyo unasema mke wako alihama akaenda kuishi na rafiki yake. Ah, okay. Haya basi. Hebu tulia hapo kidogo nimpigie simu na tuone mambo itakuwa vipi. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa, nilikuwa nataka utumie jina ingine, usitumie, anaitwa Winnie lakini nataka utumie jina ingine.
Jina gani hiyo? Jina gani?
Anaweza muita Mama P.
Mama?
Api.
Mama?
Abi.
Api, yeah.
Mama Abi. Haya. Kwa hivyo hebu kimbia kimbia nyumbani, shikilia hapo kidogo, usikate simu lakini kimbia uingie kwa nyumba eh? Ili nikirudi nimpigie mke wako ukiwa umeingia mahali hakuna kelele eh?
Aya, sawa. Sawa.
Kwa hivyo toka mbio, najua wewe ni mkale unaweza kimbia mbio sana.
Aya, sawa sawa.
Lakini usikate simu eh? Haya, Mama Abi.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Aha.
Si mali huko unasikizanga Radio Jambo?
Yeah.
Umewahi kusikiza eh?
Hai. Nasikianga lakini saa hii niko mbali.
Oh, sasa uko mbali eh?
Yes.
Sasa Mama Abi iko hivi eh?
Yeah.
Kuna huyu jamaa ametutumia ujumbe ambaye anasema alikukosea sana
Aha.
na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Aha.
So unamjua huyu bwana Langat?
Oh, eh.
Unamjua eh?
Mm.
Amesema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kwa sababu alikukosea sana. Na inaonekana alikukosea sana eh?
Sana sana.
Sana sana eh?
Mm.
Na ilikuwa ni sababu gani? Mambo ya pombe, amesema mambo ya pombe ama kuna mambo mengine tena?
Ni mambo ya pombe tu.
Anakunywa sana.
Sana sana. Mm. Na company.
Na company pia.
Yeah.
Anapenda marafiki wabaya
Wabaya kabisa.
ambao wana ha?
Anapenda Anashikana na vijana wadogo ambao hawajaoa na yeye anajua ameoa.
Oh, vijana ambao hawajaoa ambao wanampotosha.
Mm.
Kwa hivyo inamfanya hata ashughulikii familia yake kama vile inatakikana.
Ah, huyu alisahau majukumu kitambo. Mm.
Okay. Kwa hivyo wewe ulivumilia kutosha.
Nimepitia na huyo mtu sana. Ukiona nikambaka tu nikaamua nikampeleka mtoto nyumbani na mimi nikaenda zangu.
Ukaamua uende zako.
Yeah.
Ulivumilia kwa muda gani?
Tumekaa like 2 year, 1 year, 1 year. Sema ni 1 year.
1 year.
Okay, yuko hapa na ametulilia hapa Radio Jambo akisema bado anakupenda sana na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Bwana Lagat,
Yes, bwana Kiti.
hebu ongea na mke wako tafadhali.
Mama B.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Umeshindaje?
Poa sana.
Sasa nimeona yenyewe imekuwa ngumu kukaa bila wewe.
Ongea tusikii vizuri. Be audible please.
Ongea kwa sauti Bwana Lagat.
Nimesema
Aha.
niliona si mzuri, si penye nakaa si mzuri, vile nakaa peke yangu maisha haendi mzuri. Nimeona umuhimu wako.
Eh?
Nimeona umuhimu wako.
Saa hizi ndio umegundua niko na umuhimu eh?
Hapana. Nimegundua ni ile oh, hello.
Unakumbuka ile siku tulikuwa na wewe? Nilijaribu nikakuongelesha nikakwambia achana na marafiki zako. Hawa hawajaoa, wewe umeoa. Lazima ujue wewe ni baba.
Kweli.
Nilikwambia.
Niliambia kweli.
Na mbona hukusikia hiyo maneno yote? Saa hizi nimetoka ndio umejua mimi niko na umuhimu.
Enyewe nimekuja Unajua nimekuja kugundua ya kwamba kumbe uta realize the importance of something kabla uje lose it. That's why I'm realizing now. Na hiyo I'm really confessing. Hata imagine sikuwa nimejua I really love you. Sikuwa nimejua, but I really feel it now. You're important kabisa.
Umejua saa hii venye si yuko na wewe.
Nimejua, najua at that time.
Tafadhali, tafadhali. Just move on with your life.
Okay.
Mimi nimekwambia uniwachie mtoto, nitajukumika kama baba na mama. Just move on with your friend. Nilikwambia wachana na hiyo kampani yako ukakataa.
Okay. Nimekubali. Unajua sasa kufanya kosa si kosa, lakini sometimes kurudia, unajua.
Kufanya kosa si kosa. Wewe umerudia kosa mara ngapi? Mimi nimevumilia si ya kutosha.
Lakini sijafika hii kiwango.
Tena kweli uliambiana chenye ulinifanyia kweli?
Nilishasema zingine. Nilishasema ingine.
Ulisema nini?
Unajua?
Sina picha.
Hello? Unajua pia ni mzuri kuwa mwanadamu. Unajua kama tukiwa wanadamu nafanya makosa eh? Na mtu akishagundua makosa yenye alifanya, naomba msamaha. Naona ni mzuri pia wewe uangalie. Siku moja wewe pia utafanya makosa na utahitaji kuomba msamaha. Na mimi naona unataka uangalie umuhimu wa mtoto wetu na asilelewe na wazazi wengine, ama it's good tuwe pamoja alafu tulee mtoto wetu pamoja.
Hiyo ni mzuri, lakini sasa siwezi nikakaa na mtu mwenye ajui majukumu yake. Mtu ajui kama ako mwanaume ama mwanamke. Unaelewa?
Nimeshajua hizo. Si kwa mbaya vile.
Na sasa na nini na umalaya uliachana nayo?
Nasema
Uliacha
Nini?
umalaya?
Hapana, hiyo si kwa na hiyo maneno mama.
Unaendelea?
Si kwa na hiyo maneno mama.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nani amekata simu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello? Nani ako hewani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Lagat.
Kwani zote zimekatika?
Inaonekana kwamba okay, kuna mmoja bado ako hewani. Hello? Bwana Lagat. Okay, inaonekana kwamba wote wametoweka kwa line. Wote wametoka kwa line. Itabidi niwapigie tena. Tumalize hii kesi vizuri. Lakini naona pale mwanadada ni kama amekaa ngumu. Bwana Lagat naye bado anamwongelesha ni kama bado anamtongoza.
Oh boy.
Karibu aseme William, nitapigia William. Anyway, wacha nipigie simu tena. Hii patanisho. Nimalize vizuri. Inaonekana kwamba mwanadada amekata simu alafu ya huyu jamaa ikakatika.
No.
Jamani, nampatia nafasi amalize hii maneno kwa kuomba msamaha, lakini yeye bado ndio ni na baadhi huyu bwana Lagat ni ka smooth operator. Namsikia vile anaongea.
Please enter your complete PIN number.
Yes.
Anaongea kwa upole pole.
Na anajua makosa ambayo amefanya. Inaonekana kwamba pia labda alikuwa ako na mipango za kando kulingana na vile mwanadada alikuwa anazungumza pale na mambo ya pombe na wrong company.
Hujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha.
Hey, Bwana Lagat, simu imekatika.
Hello? Yes. Imekatika.
Hey, sasa ndugu yangu, hii kesi yako najua huu mke wako ni kama amekasirika sana.
Lakini aki naomba msamaha juu nimegundua hiyo makosa na sitarudia.
Yaani sasa ndio umegundua ulikuwa unafanya makosa ndugu yangu bana. Sasa ndio una regret.
Najua kumbe akili ya mtu inakuwa with a problem, kumbe uko exposed with a problem ndio akili inapanuka sasa
Sasa ndio akili imepanuka.
kabisa.
Kabisa. Na marafiki wako wako wapi sasa hii?
Hata siwaoni.
Hata waoni sasa hii.
Naona tu sana sana ikifika karibu mwisho wa mwezi bwana, wanakaribia karibia. Ndio nimegundua kumbe walikuwa wanaona kama
Ikifika mwisho wa mwezi ndio hao marafiki wako wanajitokeza.
mtu anasema uko wapi? Mpango hizo vitu. But recently aliondoka, hiyo mambo niliwacha. In fact, niko na mtu asiyekamata hiyo vitu.
Unaona hao marafiki wamekuharibia ndoa yako ndugu yangu bana.
Kabisa kabisa.
Una regret.
Kabisa.
Okay. Shikilia hapo, tunaenda kwa habari. Wacha tumalize na habari alafu nimpigie tena mke wako na tuone kama tutamshawishi. Lakini vile anazungumza ni kama yeye ameshajipanga ndugu yangu bana.
Lakini ongea na yeye, si ongea na yeye tu kwa polepole, si mtu mbaya, naelewa. Ni pia yeye ako na watu wenye wanamkai kidogo, lakini ambie yeye asimame aangalie vitu zingine. Hata penye anasema anaenda, sidhani kama hayuko sure what the person mwenye anaenda kupata ni mtu mzuri sana vile.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo ndugu yangu bana.
Ninasema
Kwa sababu hujui.
sijui, lakini
Wewe unaona ni kama hatapata better person than you.
vile anasema si maybe anatafuta, maybe kama anasema hivyo, lakini it's not guaranteed that yule mtu ataweza atakuwa mzuri kuliko, so that's why taking that action.
But don't assume, eh?
No. Yeah, I'm not ashamed.
Don't assume. Unaweza pata kuna jamaa mmoja mzuri mzuri kukushinda times 10.
Ukweli kweli.
Eh. Na mke wako apate na afurahi na wachane na wewe completely.
Yeah.
Hata delete ni namba yako atupe mpaka simu.
Kweli. Kweli kweli.
Haya, tulia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya habari, eh?
Sawa.
Okay. Nataka sana kusaidia huyu bwana Lagat kwa sababu hata ingawa ni jamaa mjanja, is a smooth operator, lakini nataka hii ndoa yake iweze kunini, waweze kurudiana, aweze kuendelesha hii ndoa yao, kwa sababu nikiwasikiza kwa makini nafikiri kwamba bado ni wachanga kwa ndoa na wanaweza rudiana, na huyu jamaa ni kweli ana regret,